Mtazamaji wa Asili Yetu TV, karibu katika Star Wako Kitani Kwako siku ya leo, ikiwa ni tarehe 25 ya mwezi wa pili 2025. Siku zinazidi kusogea, tunazidi kukamilisha mwezi wa Malavidavi, lakini bado tuko tunakutana na wastaa kibao ambao wanafanya mkoa wetu uendelee kuchangamka na mambo yaendelee kuwa katika upande wa kiburudani zaidi. Bwana, siku ya leo tumeona tumtafute mtu mmoja ambaye yupo katika upande wa burudani na anafanya burudani, lakini tumemtafuta kwa swala zima maalum kwa sababu pamekuwa na shamra shamra ambazo tayari zimeshaanza katika magrupu mbalimbali hususan kwenye mitandao yote ya kijamii na hususan kwa wakazi wa Njombe. Kitu hicho kinakuwa sio kigeni. Bwana, tuko naye DJ Snake ambaye tumeona cover ambazo zikiwa zikitembea na hamasisho la hapa na pale. Kesho tarehe 26 ya mwezi wa pili ni siku yake ya kuzaliwa, anahitimisha miaka kadhaa kuzaliwa, na pamekuwa na mambo mengi kwamba atafanya event na nini, na tayari mambo yameshakuwa. Niko naye leo hapa, basi ungana nami kuhakikisha kwamba tunapiga naye mastori hapa na pale kujua kwamba burudani gani ametuandalia, kipi ambacho amekiandaa, wadau gani watakaye kuwepo na vitu gani sisi kama watazamaji na wapenda burudani tutegemee kesho kutoka kwake. Lakini pia atatupa location kwamba mambo yatakuwa wapi na nini ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa. Basi shukrani kwa wewe ambaye unachukua muda wako kuungana pamoja nami kupitia Asili Yetu TV. Star Wako Kitani Kwako, naenda naye Kivu, niko naye DJ Snake.
Yep.
Vipi?
Poa kabisa.
Uhakika.
Kabisa.
Tunataka kujua we DJ Snake, watu wanaogopa DJ nyoka, sijui nyoka.
Hapana, haina nia mbaya sana. Ina maana nzuri.
Ina maana gani DJ Snake?
DJ Snake kwa kifupi ni DJ Snake, labda nitolee ufafanuzi. Maana yake ni chakubimbi. Ya. Kwa maana ya.
Ile mtu mcharuko mcharuko, mashamshamu fulani.
Ya, sasa katika kijijini kwetu tulikotokea, mara nyingi sana huwa wanaita chakubimbi kwa maana nimechelewa sana kurefuka. Ya.
Andunje.
Kwa alama nyingine unaweza kaniita hivyo. Ya. Yaani iko hivyo tu, kwa ni vile nimechelewa kurefuka, tu chakubimbi, chakubimbi, chakubimbi. Kwa maana hiyo ilifika muda fulani nikaona kumbe hili jina nalo lipo. Bora nikatafuta maana hiyo ikapatikana hiyo, yani nikatumia. Ya.
Okay. Mtazamaji sasa wa Asili Yetu TV kupitia Star Wako Kitani Kwako anatamani kujua jina lako halisi sasa kwamba unaitwa nani?
Bwana mimi naitwa Justin. Justin Mwajinga ya.
Ni mwenyeji wa hapa Njombe au na umekuja kiutafutaji?
Sio mwenyeji wa hapa ila familia yangu iko hapa. Ijapokuwa utendaji sana wangu wa kazi au kwa mazingira haya. Yeah.
Tunapenda kujua sasa sana sana wewe shughuli zako unapigia wapi za DJ sana, yani ambapo umejikita na umeweka tunasema ile umeweka brand yako mahali umeweka mizizi kwamba nikiulizia tu DJ Snake na tunamjua wapi?
Bwana. Morogoro. Morogoro Mlimba ananipata sana ni ya Mlimba kwa sababu ndo nyumbani kifamilia nipo huko ya.
Mlimba. Okay. Basi kesho tunaambiwa ni siku yako maalum, na kama wewe nyumbani au ulipokita mizizi ni Mlimba, kwa nini siku ya kesho hujapenda kwenda kufanya na wana ambao wamekusupport kule Mlimba, umeamua kufanyia huku Njombe?
Unajua mimi ni DJ. Kama DJ ina maana huwa natembea sehemu tofauti tofauti.
Wewe unafungua mipaka sasa.
Ya. Iko hivyo.
Kwa hiyo umeona ufanye kitu huku ili nao watu wajue kuna DJ Snake pia anapatikana Njombe.
Ndio, ni kwenye namna tu ya kukuza brand, si unajua. Tunatembea sehemu tofauti tofauti, tunakutana tofauti tofauti hivyo.
Okay, mara nyingi wanasema kwamba ma DJ ni watu ambao of course hawajasoma, ni watu ambao wamekimbia shule alafu wakakaa wakaeka viujanja ujanja na nini. Tumeangalia watu wengi na wamekuwa ma DJ wakubwa. Yaani hata kama mpata elimu ya kawaida tu labda ya primary au secondary form 4 mwisho. Vipi wewe kwako?
Mimi hapana, elimu yangu kabisa, mimi kabisa imeishia chuo. Kabisa ni chuo.
Kidogo umesogea sogea.
Ya. Kwa hiyo elimu kidogo ipo. Ya.
Asante. Tunataka sasa tuone mpango wako kesho ukoje mwanangu?
Mpango wangu uko mzuri. Mpaka saa hizi kwa namna moja namna nyingine maandalizi yako vizuri. Ya kitu kama hiko.
Okay. Tunataka kujua event yako ya kesho ni event kama event zingine za kuzaliwa tu kwamba keki, vinywaji, chakula tunaondoka, au kuna jambo ambalo maybe labda limebeba Ile event kwamba ukaona sasa ufanye kwa sababu maeneo ulipofanyia na nini, tunataka kujua kipi kimesukuma.
Bwana, hii ni event moja hatari sana ambayo hata mwenyewe kwenye maisha yangu sijai kufanya. Unajua kama mwanaume si vizuri sana kuweka birthday boy, yani ile birthday. Ni mwanaume, yani hiyo ni ngumu sana, lakini nimefanya hivyo. Hata ukiangalia haitwi birthday party, inaitwa party celebration, kwa maana kwamba so party, yani sio siku yangu ya kuzaliwa tu, yani kuna vitu vingi sana vinaweza vikawepo, vitu vingi sana kwa maana kwamba kuna vijana ambao nawasimamia kwenye kazi, kuna vijana ambao nawafundisha DJ, kwa maana hiyo ufanyaji wao wa kazi, hiyo siku nitawatambulisha na wasanii ambao nafanya nao kazi.
Wako hapa hapa Njombe au ndo wanatoka kule sasa kuja huku?
Hapana. Ya. Wengi sana. Sio hapa Njombe. Ya, japokuwa hapa Njombe wapo, lakini nahisi sio hapa, wengi Makambako, Iringa, Morogoro pia, ya Songea watakuwepo.
Kwa hiyo of course event yako ni event moja itakuwa na ugeni sana, yani kwamba unakuja kuleta jopo lako ambalo unafanya nalo kazi ambaye kwa Njombe asilimia kubwa bado hatuwafahamu.
Kabisa. Kabisa. Kabisa, yani iko hivyo, yani iko hivyo ya.
Tunataka kujua sasa hao wanaokuja ni ma DJ tu ambao wako chini yako au pia kuna wasanii au nini? Kuna vitu gani ambavyo wanakuja navyo? Yani tuwatambue kwanza kwa ufupi.
Bwana, kwanza kabisa kuna vijana wangu ambao nawasimamia katika kazi nzima ya sanaa, hasa kudansi. Bwana, ya. Ya, mimi mwenyewe kwenye kuvunja vunja nimo. Ya, yani iko hivyo kwamba hao vijana wanasimamia na wapo kabisa, wapo na band yao inaitwa Five Galaxy. Pia nitawatambulisha pia kabisa wasanii pamoja na ma DJ. So nje tu hata hapa pia wa DJ wengi sana watakuwepo, najuana nao na nimefahamiana nao na wengine nisha kufanya nao kazi. Iko hivyo ya, watakuwepo pia.
Kwa upande wa Njombe kidogo tumekuwa na changamoto ya kupata hawa madensa. Na hususan hata kundi likitengenezwa utaona tu lina yumba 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 linapotea. Wewe tunataka kujua kwanza kundi au vijana ambao unakuja kuwatambulisha, kwanza umekuwa nao kwa muda gani, na kipi ambacho kimekushawishi mpaka wewe umepata nguvu ya kutafuta event kwa ajili ya kuwatambulisha, kwa sababu kuandaa event gharama ndugu yangu.
Ya, kwanza kabisa nimekaa nao takriban miaka 2 mpaka tarehe 26 natimiza miaka 3. Kwa maana kwamba najua ni wasikivu, wananiheshimu pia nikiwa on stage, nao pia lazima niwapandishe performance, wafanye pia na wao kidogo. Kwa maana hiyo nimeona kabisa kwamba hawa watu ambao naweza nikaenda nao mjini na wakafanya poa zaidi. Ndio maana mpaka leo bado niko nawasimamia na pia nipo, yani ipo ni management kabisa ambayo nawasimamia wa vijana, sio mimi peke yangu. Kwa hiyo nyuma yangu pia kuna watu ambao wanawasupport.
Tunataka kujua sasa vijana hao umri wao ni ule vijana wadogo ambao ndo wanaanza kunyanyuka au ni vijana tayari wakubwa na maisha yao, kwa sababu tunajua kidogo kazi ya kudensi inataka vijana ambao bado hawajawa wajanja wajanja sana.
Ni kweli. Mimi dansa yangu mkubwa kabisa sasa hivi ana miaka 19. Ya, kwa maana bado sana.
Kwa ni wale ambao ndo wananyanyuka.
Ya. Ya.
Sasa tunataka kujua kwamba wale watu kidogo panakuwa na changamoto kwa sababu ya umri ndo wanakuwa huona uweza vipi kwa confirm wale watu wasikengeuke kukimbia kimbia, kwa sababu miaka 19, 17, 18 ndo miaka ambaye kijana akamatiki.
Ni kweli, lakini mimi naamini the best tu kwamba ni vile unaweka nao karibu, mnafanya kazi, kila mtu analizika, ni vile tu, yani hivyo. Ya.
Tunataka kujua sasa vitu gani vingine ambavyo vitakuwepo kwenye event kesho.
Kwenye event kuna kuwa na vitu vingi sana, kuna red carpet, nini? Red carpet pale vitakuwepo. Pia vitu vingi sana, chakula, vinywaji, performance ya wasanii pia, performance ya ma DJ pia. Ya, tutakuwa na vitu vingi sana.
Okay. Tunataka kujua sasa vitu hivyo vinakuwepo, labda tunataka kujua kuna kamati ambayo imekaa kwa ajili ya maandalizi au kuna kadi tu zilizitoka hapa wadau au kuna wadhamini ambao wamejitokeza wamedhamini kila kitu, yani wewe watu na miguu yao tu.
Hapana, hili jambo nimelifanya mwenyewe. Ila pia tu kuna watu ambao wameweza kunipa support kwenye hili kuweza kukamilisha ya.
Okay.
Ya.
Kwa hiyo wale wanaokuja sasa, wageni waalikwa, wanakuja kuna kadi maalum au ni kila mtu na mguu wake tu kwamba ajikite?
Hapana, mimi kwamba kuna kitu ambacho kiko tayari, kwa maana kwamba kuna kadi pia zipo na pia tiketi pia zipo.
Kuna tiketi.
Ya. Ya.
Sasa tunataka kujua tiketi zimeanza kuuzwa zina muda gani?
Au pengine kwa sababu tukio ni kesho.
Yeah. Tiketi zangu hazina muda mrefu kwa sababu najua mtu ukishakuwa brand lazima uwe unajiamini kwa kila kitu unachokifanya.
Okay.
Tiketi zangu hazijaanza kuuzwa muda mrefu, nadhani ni kama tarehe 18, 19 kadi ziko active, ziko zinasambazwa ya.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo maendeleo ya mauzo ya tiketi mazuri.
Bana. Sijai kupata shauti kama hili. Yani ni vile tu kwamba ni brandi, nashukuru pia waliochukua na bado ambao hawajachukua na wakaribisha.
Okay.
Yeah.
Tunataka kujua sasa tiketi kwa kiasi gani na zilichapishwa ngapi? Yani inauzwa shilingi ngapi hiyo tiketi ili nipate? Na zilichapishwa ngapi na mpaka sasa hivi zimebaki ngapi? Au pengine zimeisha ambayo hatujapata. Ndio basi tena.
Tiketi zilikuwa zipo lakini nimeweka ngazi tofauti tofauti.
Okay.
Kwanza kabisa kuna round ambao ni mzunguko, ilikuwa ni shilingi 5,000. Pia nikaja VIP, kulikuwa ni shilingi 10,000. Pia ikaja VVIP, ikaja ni shilingi 15,000. So hela nyingi sana.
Okay. Tukiangalia sasa kadi zote kuanzia mzunguko, VIP na VVIP vyote kwa ujumla zilikuwa kama ngapi, pisi ngapi mlipiga?
Kadi kama kadi zilikuwa zimetoka kama kitu kama 100 hivi. 120 na hisi nakumbuka ya.
Na sasa hivi zimekimbiza mpaka ngapi zimebaki? Au zimeisha?
Bana. Bana mimi hapa mpaka saizi sina kadi hata moja.
Kwa hiyo ambayo hatujapata.
Kazi kwenu, kazi kwenu, ila mpaka saizi sina kadi hata moja. Ila lakini ni mimi lakini sijajua kwa brand yangu kwa Five Galaxy na sehemu zingine pia kama zitakuwepo ya. Lakini zaidi unaweza kuwasiliana na mimi afu tuone kama tunaweza tukafanyaje, kama zitakuwepo basi.
Okay, tunapenda kujua sa location ambapo tukio lenyewe linaenda kufanyika. Mwingine mtazamaji anatamani kuja kwa sababu tunaambiwa bado tujijua kadi zipo hazipo, lakini pia tunataka kujua location tunafanyia wapi na inakuweje, muda saa ngapi, labda kuna rangi maalum pia za mavazi ambazo mmeamua kwamba tunataka watu wavae rangi hii na rangi hii. Siku hizi mambo kama haya yapo.
Ni kweli, lakini kwa maana hiyo location ni mjini hapa Zewela Product kwa maarufu, lakini sehemu yenyewe kabisa ni magazeti.
Okay. Yeah.
Ya maeneo kama unapandisha Glory kwa mkono wa kulia wa kushoto pale unaweza ukafika pale.
Yeah.
Kwanza ukifika mida night unaona jinsi palivyopendeza. Yaani lazima tu utakuwa unajua kwamba hapo kwa ile tukio letu lipo.
Yeah.
Ya.
Sasa tunataka kujua tukio litaanza saa ngapi na nini?
Tukio sisi ratiba kamili na hisi itaanza saa 2.
Saa 2 usiku.
Ya saa 2 usiku.
Mwisho?
Hiyo haina mwisho. Haina mwisho hiyo.
Ni watu kuenjoy.
Yaani kuenjoy performance, lakini tunaweza tuka adjust chochote pia.
Asante. Wewe ni kama DJ, tunaamini Njombe hapo kuna ma DJ wengi. Sijajua ni DJ gani ambao ni wenzako ambaye labda umewapa mwaliko ambao watakuwepo eneo la tukio ili watu wapate uhakika wa burudani. Unajua bana, burudani ni DJ pia. Akisimama kwenye mashine DJ mkali, of course watu wanaenjoy.
Bana. Eliki.
Sauti ya Kusini.
Eliki namkubali sana, ni mwanangu sana, hana baya waga namkubali sana. Kuna DJ Eliki, kuna DJ 0404, ni wanangu ambao nawakubali sana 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 sana.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hao ni baadhi ya ma DJ ambao pia watakuwepo siku ya kesho.
Yeah, ambao watakuwepo. Pia ni wengi sana, wakina Jackie Designer, wakina nani pia watakuwepo, wakina Ini Master watakuwepo pale wengi sana.
Okay.
Yeah.
Okay. Vipi upande wa mshereheshaji? Maana tunaamini tunapenda angalau tupate MCs ambaye kidogo ameamsha, yani sio ile watu tuanze kusinzia mwanangu. Tunataka mtu ambaye kidogo anaamsha popo.
Upande wa MC hapo. Bana.
Watu wakisikiaga tu MC fulani wanasema yes. Lakini mwingine anasema pale tunaenda kulala tu.
Kulingana hii ukubwa event nini na nini, ni jambo ambalo ni kubwa sana, lakini nilijaribu kuwasiliana na Maskini Jeuri, akanambia hiyo siku hatakuwepo, atakuwa kwenye shughuli.
Okay.
Kwa maana hiyo yupo MC mwingine, huyu jamaa ni mwanangu sana, afu ni familia. Tushai kwenda kupiga show sehemu moja hivi. Huyu bwana anaitwa Kani Jeyala presenter.
Yeah.
Yeah, ndo hisi atakuwepo pale.
Ndio atakuwepo kama atasimama kama MC.
Yeah.
Okay. Ujumbe wako sasa una lipi la kuwaambia sasa wadau, wapenzi wa burudani, lakini pia na mashabiki zako wa mkoa wa Njombe? Lipi la kuambia kuelekea siku ya kesho kwenye event?
Bana, yani mpaka saa hizi kwanza shulavu nalopata si, yani sijawahi kulipata. Hivyo tu nawakaribisha sana pale Zewelas Production, kwa maana kwamba kupata burudani mbalimbali. Zitakuwa burudani nyingi sana, nyingi sana, nyingi sana zitakuwa pale.
Sasa.
Asante pia.
Mtazamaji wa Asili Yetu TV, nilikuwa naye DJ Snake ambapo amekupa Utaratibu, lakini pia amekupa direction na location, vyote kwa pamoja. Lakini unaambiwa kama umefanikiwa kupata kadi, iwe ni VIP, VVIP au hata ile tu ya nomo, tunasema mzunguko wa kawaida, amekwambia usijali bwana, hakikisha tu umeandaa koo lako vizuri, mvinyo utakuwepo pale, chakula kitakuwepo na burudani kede kede, kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna enjoy siku ya kesho tarehe 26 ya mwezi wa pili 2025. Ni event yake, amekwambia atatambulisha kundi lake la madensa, utawakuta pale na mambo mengine mengi. Ni siku ya kesho, usikose tu location moja tu kwamba zunguka sana mchana, jioni saa 2 tu unaambiwa mambo yatakuwa yameshaanza pale kwenye ukumbi wa The Wailers Production. Tutakuwa tunafanya mambo pale. Mimi mwenyewe mzee wa tatu nitakuwepo kuhakikisha kwamba nashuhudia, sitaki kuja kuhadisiwa bana. Lazima nami nikashuhudie kwamba vipi kulikoni. Bwana, shukrani kwa wewe ambao ulichukua nafasi yako basi kuitazama Asili Yetu TV kupitia Star wako Kitani Kwako. Tunaweka nanga siku ya leo tukiwa tunaamini kabisa kwamba tutaenjoy yote pamoja, tutakuwa tumejumuika na utakuwa umetisha sana. Lakini nikushukuru tu, kama wewe ni mfugaji unaamua kufuga au ulianza au ndo unategemea kuanza, basi waone Shiva Veterinary Center. Hao ni wataalamu wa kuhakikisha kwanza wanakupa ushauri bure namna ya kuendesha mifugo yako, lakini pia wanatoa tiba na aina mbalimbali. Lakini kwa wale wafugaji wa kuku kuna vifaranga pale, nafikiri mambo yanakuwa mazuri pale. Wafuatilie tu kupitia nambari za simu ambazo zinapita chini ya TV yako pale kuonyesha kwamba unapata huduma za ufugaji bora ndani ya mkoa, nje na ndani na nje ya mkoa wa Njombe. Lakini kwa wewe ambaye umekuja kama mgeni lakini pia unataka tu kwenda kupumzika sehemu ni moja tu, EFN Lodge. Hao ni wataalamu na wamekuja kisasa zaidi. Unaambiwa Njombe kuna baridi, ila wao wamekuwekea IC kwa ajili ya kupata joto au hali ya hewa ambayo unaitaka wewe. Pale unachagua tu unataka nyuzi joto ngapi, una seti, unabonyeza pale, ngome inakuja. Mambo ya kwanza kujifunika mablangeti tuachie sisi huku bana. Wewe nenda pale EFN Lodge afu uone walivyotengeneza mazingira yao pale, mwenyewe utafurahi. Lakini nisite tu kuambia kwamba siku ya leo nilikuwa naye Ivan nyuma ya kamera, na hii ni Star Kitani Kwako. Naitwa Mzee wa Tatu. Endelea kuwa nasi kupitia Asili Yetu TV. Asante.